Combination yenu imekuwa na mafanikio sana, na awali wakati inaanza kuzungumziwa kwenye radio, inaanza kuzungumziwa kwenye TV, kwenye mitandao ya kijamii, ilichukuliwa ni kama ile combination zingine za wasanii wa hip hop ambazo sometimes wanafanya hawawi serious, afu wana kama ilivyokuwa ya kwenu ile inaitwaje? Nini ile? Ya Mtuche, umeona bana, Mtuche was great, ilienda vizuri, lakini baadaye ikaja ikasambaratika. Umeona bana, tumeona combinations za kina Naomi Tego sio nani nani nani, mwisho siku haziendi mbali, ila ya kwenu imekuwa na mafanikio na kila mtu ana swali, imekuwaje ya kwenu imekuwa na mafanikio sana na ni kwa muda mfupi sana?
Ya kwetu kwanza watu waelewe sio kundi. Chege aliwahi kuniulizaga nikamwambia ni kakitu tu, yani ROSTAM ni kakitu kitu tu. Kapo kapo tu, yani Roma na Stamina kakitu tu. Sio kundi. Huyu ni Stamina kama Stamina na play part yake kama solo, Roma kama Roma na play part yangu kama solo. Umeelewa vizuri, lakini tunapounganika pamoja tunatengeneza kitu fulani kinaitwa ROSTAM. Mpaka sasa hivi kapo kapo tu kama unavyotuona.
Okay, hii ni rekodi ya pili mmefanya pamoja.
Tumerekodi nyingi lakini ambazo ziko released ni ya pili. Ya kwanza ni Hivi Ama Vile, ya pili ni Kibamia, lakini tuna more than 10 tracks.
Hii ni Shuda, mmefanya shows nyingi kwenye mikoa tofauti, watu wanawapokeaje? Wana 100% inakubalika au mrejesho wake pia unakosolewa?
Mkubwa 100%. Yeah, tunashukuru kwa hiyo feedback kwa sababu pia ni kutokana na juhudi zetu na kazi zetu tunazozifanya pia.
Shukrani, shukrani. Kibamia ni neno ambalo of course sasa hivi linatafsiriwa kama mwanaume mwenye uume mdogo kwenye mitandao ya kijamii ndo anaitwa Kibamia. Kwa hiyo basically tulivyosikia ngoma inaitwa Kibamia ya ROSTAM, everybody was like, man, they talked about mwanaume fulani ambaye ana kibamia na issue zingine kama hizo, lakini pia ilivyoandikwa imeandikwa tofauti kabisa, kiba and alama ya underscore alafu mia. It's hip hop, so basically ni kitu ambacho ni ubunifu zaidi, right? But kwa mtu ambaye ndo kwanza anasikia hii concept tunaizungumzia, aelewe nini kuhusu hii rekodi?
Basically unajua watu wengi wakitoa nyimbo za mapenzi ni zile zile tu, baby nakupenda, baby I love you, baby nini, unajua eh? Lakini kuna vitu vya ndani haviongelewi ambavyo vipo na sio vya vitu vya kuficha.
Yeah. Sure.
Mambo ya ndani ya kimahusiano yapo na ni kwa sababu tu tunayaficha, lakini ni yapo pia. Kwa hiyo sisi tulitaka twende na engo nyingine tofauti na engo ile.
Sure.
Nyimbo ni ya mapenzi, ila ina engo tofauti na watu wengine wanavyozungumzia. Kwa hiyo mtaa unasema nini?
Sure.
Wasichana wanasema nini kuhusu wanaume mtaani? Wanaume wanataka mwanamke wa aina gani? Kwa hiyo tukajipa sides. Huyu akakaa side yake ajitetee yeye mwanaume kama mwanaume atamridhisha vipi mwanamke, na mimi nijitetee side yangu. Lakini mwanamke ambaye ndo tulimweka Maua, yeye ndo ana side ya kuchagua. Anataka mwanaume gani? Handsome boy, anataka mwenye hela, anataka sasa tukija kwenye masuala hayo yote ambayo ni general, tukija kwenye ya ndani ndo anataka mwanaume wa aina gani?
Sure. Sure. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo maana tukamweka Maua Sama, na yeye amesema kwamba bwana, mimi sitaki kibamia. Mimi nataka mwanaume ambaye nahisi anaweza akaniridhisha mimi. Kwa hiyo kuna vitu vingine sisi tumeingia ndani ya ile ile idea ya mapenzi, lakini tumechimba ndani.
Sure. Yes, tunaona upande mwingine 2017 tumeona upande mwingine kabisa wa Roma. You talk about anachokiimba, anapofanya show, you talk about dress code yake. Basically it's a different Roma and everybody wants to know kama ni nini kimebadilika kwenye maisha yake, na kuna maswali ya ambayo Roma siku hizi hauna zile itikadi ulizokuwa nazo zamani, na maswali kama hayo umekutana nao mengi sana, kwa sababu basically profile yako yote as Roma imebadilika right now. Na una handle vipi hiyo situation? Una handle vipi hayo maswali? Una handle vipi watu kukutazama hivyo kwamba umebadilika?
Au first of all ukizungumzia mabadiliko it depend ambavyo wewe umeweka katika engo gani. Sometimes mimi naona normal. Kikubwa ambacho kwangu mimi naona ni cha tofauti ni fan base tofauti ndio nimeipata.
Yeah.
Mimi nimepata matatizo miezi 6 iliyopita, umeelewa vizuri. Yale matatizo yalinifanya watu wa sehemu mbalimbali, watu wenye nyadhifa mbalimbali wanifahamu.
Sure.
Kuna watu hawajui kabisa hip hop ni nini, kuna watu hawajui kabisa Bongo Flava ni kitu gani, lakini walinijua, nikimaanisha kwamba mimi naenda kanisani kusali nakutana na viongozi wakubwa wa dini wanamjua Roma, lakini reference inadondokea kwenye tukio. Lakini wakishadondokea kwenye tukio ndo wanaanza kugoogle sasa, kwani huyu jamaa alifanya kitu gani? So cha tofauti ambacho nakiona kikubwa ni kwa sababu tu ya kuongeza fan base mpya.
Yeah.
Kwa hiyo hata unapoachia ngoma Unaachia ngoma ukiwa unajua kabisa na fan base ya aina fulani, aina fulani, aina fulani ambao wanataka wajue kwamba Roma anaenda kudeliver kitu gani kwa sasa hivi.
Hii ni cover version ya ngoma ya msanii fulani. Nimemsikia Bill Sepenga amezungumza naye leo, alikuwa analalamika. I was like, kwani Stamina hajui, kwani Stamina hajui kwamba akifanya cover version ya msanii fulani lazima ampe credit?
Hiyo issue unajua jana.
Analijua hilo kwa sababu you've been in the hip hop for a long time, eh?
Issue ni ndogo sana. Sisi tumekuwa tukisikia.
Yeah.
Kwa mfano kama jana nilikuwa nasikia wanaongelea kina Dula Planet Bongo.
Hey,
Nikapiga simu. Kwa sababu it's not a big deal.
It's not a big deal, yo.
Mwizi yuko hivi, mimi nikichukua kiatu chako bila kukwambia, hapo nimekuibia.
Yeah. True that.
Ila kama nikuja nikakwambia Sam, kiatu chako nitakivaa na ukanipa go ahead ya kukivaa, nimekuibia au wewe umenipa kwa ridhaa yako?
Nikikupa ukaondoka nacho moja kwa moja ni uwizi wa kuaminika. Nikikupa ukanirudishia baadaye, sio wizi.
Okay, basi issue ya kwenye nyimbo iko tofauti kidogo. Yule dogo anaitwa Ramson Watino, mimi ni mdogo wangu.
Okay.
Yaani naheshimiana naye sana, ni mdogo wangu.
Aha. Okay.
Mpaka this time nakuja kwenye interview nilikuwa na chat naye kuhusu hizi hizi issue. Ni mdogo wangu.
Yeah.
Hata jana mlivyomcheki alinipigia na zile voice note alizowajibia mimi pia alinitumia. Kwa hiyo najua kinachoendelea chote. Issue ni iko hivi. Sisi tulipenda track ya dogo. Beat ya dogo. Tukapenda tukasema tunataka tuitumie beat. Mara ya kwanza tulikuwa tunataka tuitumie kama cover, tuweke tu bars nini kwa sababu tulikutana naye Kenya yule dogo.
True that. Ah, okay.
Lakini ilivyokuja second time sisi tukataka tufanye kitu kingine extra ambacho tulikuwa tunataka tuifanyie kwenye ile beat.
Yeah.
Tukaipractice siku moja kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ashasema oya poa baba, kama mnaamua kuruka nayo nyinyi rukeni nayo fresh, alikuwa ashatoa go ahead. Kwa hiyo kuna show moja tulifanya Mwanza, tukaipractice kile kitu, tukaona kinafaa, lakini tukasema hatuwezi kukitumia bila kurudi kwa mwenyewe na yeye ndo atoe go ahead. Yeye ndo akatutumia sisi, akanitumia beat, akatuma acapella, akatuma kila kitu kwenye emails kwamba yo guys fresh, msisahau tu kunipa credits kwa sababu mimi pia bado sijulikani, kwa nahitaji pia na soko lingine linijue.
Uh-huh.
Kwa hiyo usisahau tu ku mention kwenye credits.
Okay. Usimsahau mchizi nani anaitwa?
Ehe, umeona? Okay, tukasema poa, haina noma. Sisi tukafanya na tulivyofanya pia tukamtumia, akasema yo da bonge la joint kali, tukamwambia yo basi sisi tunaachia.
Yeah.
Akasema baridi.
Sam kashaelewa, usitumie nguvu nyingi.
Anataka nimuelekeze story moja ndefu ambayo mimi sitaki iendelee tena.
Hadithi imeisha, usitumie nguvu nyingi. Sam kashaelewa.
Roma ameheshimu hivyo kwa sababu tayari anajua kwamba ilishawahi kutokea hii, so inajirudia movie.
Sam kashaelewa, ruka kwenye swali jingine. Yani swali ni kwamba mwana ametoa go ahead, tumepiga mchongo, walete wazungu hao
Na
Kwa nini sasa analalamika?
hapa.
nimwasikiza nilipokuwa njiani, hajalalamika. Hata nilipokuwa njiani nimemsikia voice, nimesikia alivyofanya interview yake.
Okay.
Kasema all in all hawajaniibia, ni agreement. Na yule dogo sisi tuna collab naye tayari, kwa hiyo hakuna chochote cha ajabu. Ni agreement.
Mmebidi mumpe collab, eh?
Sam, mchongo Mwampamba, endelea swali jingine.
Au yo ukitaka mimi nikitaka kitu chako.
Mchongo ushakuwa Mwampamba.
Alafu kuhusu issue nyingine ambayo unaisikia, issue ya nani, issue ya Zaid. Nilimcheki hata Zaid mwenyewe kipindi ile nyimbo inatoka. Yaani nyinyi mnafananisha idea inaingiliana vipi? Sisi hatujaiba mstari wa mtu wala hatujaiba chochote cha mtu. Sisi tumeingia studio, tumefanya idea yetu. Ufanano wa idea, Samu leo ukitoa nyimbo inaitwa Baby Nakupenda, kesho nikitoa mimi na mimi Baby Nakupenda, afu wote ndio hivyo.
Afu Samu ukimpa mifano hiyo sasa utakuwa unamchanganya. Tumetoka wapi mimi na wewe? Tumetoka Kinondoni. Kinondoni tumekutana na mwana kavaa t-shirt kama hii.
Basi Sam kaiba.
Sasa kwa Sam kaiba.
Umeiba?
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni mambo tu Sam kasema hizi raba zijai kufunguliwa.
Ni mambo tu. Alafu
Kuna mwana nimekutana naye hapa, Kariakoo ana raba kama hizi.
Ah, bado sana bana.
Unakwama wapi?
cha mwisho Sam, kwa uwezo wetu sisi.
Cha mwisho utaharibu mchongo umeisha mzee baba. Mwampamba hiyo mwisho.
Sikiliza, tulia basi. Cha mwisho, kwa uwezo wetu sisi nisikufiche, huwezi kuja kusikia sisi tumemwibia mtu kitu. Sisi tuna talent za kutosha za kufanya vitu vyetu. Kwanza sisi kama sisi tuna album ambayo tunaiachia mwezi ujao.
Yeah, it's crazy, yo.
Tuna magoma kibao, tungeweza kuliza magoma mengine kibao tu. Kwa hizi stories za hivi na hivi no.
Yeah.
Sisi tuna agreement. Kwa hiyo usiweke kwenye side ya kwamba sisi tunataka tukaiba kitu. Hatuwezi kuiba kitu mzee.
For the first time,
Kitu pekee tunachoweza kuibiana labda kodi, kwa sababu kapelo la Stamina ni la kwangu. Umeelewa vizuri? Ndio vitu ambavyo unaweza tukaibiana labda.
hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV for the first time. ROSTAM wana perform Kibamia kwenye Friday Night Live. Osama, what you got for me? The video is out, check it out. Imeshapata mpaka sasa hivi watazamaji 400,000 kwenye YouTube ikiwa hajatimia masaa 24 toka video hiyo imewekwa online.
Ashatimia.
Imeshatimia masaa 24. Imeshatimia masaa 24 toka video hiyo,
Ina kama masaa 40 fulani.
Ya, ni kitu ambacho kimeweka history kwa sababu nakumbuka Zimbabwe imekuwa number 1 on trending baada ya masaa 18.
masaa 40. Should I, man?
Au hivi ama vile imekuwa namba 2 on trending baada ya masaa kama 24. Ila Kibamia imekuwa number 1 on trending baada ya masaa 8 tu toka tu iwe uploaded.
So it's
Kwa hiyo it's another history na tunamshukuru Mungu na mashabiki wetu. Wana endeleeni kuclick bio. I mean, yeah, link katika bio zetu. Roma_Zimbabwe Stamina Shorwebwenzi.
yes.
Upo hapo?
ROSTAM Kibamia on air right now. Let's go.
Maua, where you at?
Yes baby.